Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, muumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Ninasema asante Yesu kwa kibali chako ulichonipa siku ya leo kusimama madhabahuni mwako Bwana. Ninalibariki na kulitukuza jina lako e Bwana. Tazama majira haya Mfalme, tumeenda kulisoma na kulitafakari neno lako e Mungu. Ninaomba nguvu zako na uwepo wako usipungue mahali hapa. Ndugu mtazamaji wa Gideon Online Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, tupe neema yako, tupe nguvu zako na uwezesho wako e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, na watu wote waseme amen. Karibu ndugu mtazamaji wa Gideon Online kwa ajili ya tafakari yetu ya siku ya leo. Neno la siku ya leo linasema kwamba maisha mapya baada ya wokovu. Maisha mapya baada ya wokovu au kuzaliwa mara ya pili, au muamini anatakiwa aishi maisha gani baada ya kuzaliwa mara ya pili? Yako mambo matano ambayo ni muhimu muumini kuzingatia anapozaliwa mara ya pili. La kwanza, andika, litakusaidia baadaye. La kwanza ni lazima ujitenge na uovu wa kila namna. Pili, neno la Mungu lijee kwa wingi ndani mwako, yaani uwe msomaji wa neno. Tatu, uwe muombaji. Nne, kujazwa Roho Mtakatifu. Tano, nidhamu katika uvaaji. Hayo ni mambo matano ambayo yanatakiwa kuonekana kwa muamini ambaye amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini siku ya leo tunaenda kupitia kipengele cha dhambi. Hivi vingine kadri Mungu atakavyotujalia tunaenda kufafanua na kufafanua. Lakini siku ya leo tunaenda kujifunza kwa habari ya dhambi. Dhambi kwa muamini ni lazima ujitenge na dhambi. Dhambi ni uasi. Haleluya. Dhambi ni kwenda kinyume na yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio muumini anatakiwa ajitenge na uovu ili aweze kumuona Mungu katika maisha yake, ili aweze kufikiria baraka zake. Amina watu wa Mungu. Dhambi ni zuio. Dhambi linazuia kuzifikia zile baraka zetu ambazo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Dhambi ni ukuta kati ya mwanadamu na Mungu. Unapotenda dhambi hauwezi kumuona Mungu. Ukisoma katika ile Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, bali maovu yetu, dhambi zetu, makosa yetu yametutenga na uso wake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, we muumini, ni lazima ujitenge na dhambi. Tunaenda kujifunza kwenye Biblia mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Mimi ninamuita shujaa. Kwa sababu gani? Aliikimbia dhambi. Na Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu gani? Unapotenda dhambi ni mauti inakufuatilia. Amina watu wa Mungu. Tunajifunza kwamba mtu anapokuwa mwizi ataiba leo, kesho, kesho kutwa, siku zinavyoendelea, lakini siku ya 40 mtu akikamatwa anawekwa tairi anakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Amina watu wa Mungu. Mtu ni mzinifu, ni mwasherati. Anapotenda leo yuko na Maria, kesho yuko na Juma, kesho kutwa yuko na Musa. Lakini tunaona mshahara wake ni magonjwa ya zinaa, ni ukimwi, na mwisho wake ni mauti. Huo ndio mshahara wa dhambi. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kwamba dhambi ni sumu katika mwili wa mwanadamu. Amina watu wa Mungu, unayenielewa punga mkono. Dhambi ni sumu ndani ya mwili wako. Je, ni sumu ngapi zilizoingia katika mwili wako? Haleluya watu wa Mungu. Sumu ni nyingi zilizoingia katika mwili wako. Kwa hiyo usikubali dhambi. Dhambi inadhoofisha mwili. Haleluya. Tuje tujifunze kwa habari ya huyu Yusufu ambaye ni shujaa. Mimi ninamuita shujaa. Alisema kwamba mimi siwezi kutenda uovu huu. Hebu tusome katika Mwanzo 39 mstari wa 11 na wa 12. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Yusufu akamwambia yule mwanamke, nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu wangu?
Yusufu alijua kabisa jinsi Mungu alivyotembea pamoja na yeye. Tunaingia Yusufu, tukisoma kwenye Mwanzo 39, tunaona kabisa Yusufu alinunuliwa mikononi mwa wa Ishmael, akaingia kwenye nyumba ya Farao. Biblia inasema kwamba alipata neema, alipata kibali, Mungu akabariki ile nyumba ya Farao. Amina, watu wa Mungu. Na tunaona kabisa yule akida alimwambia kwamba asimamie nyumba yote, kila kitu kiko juu yake. Lakini tunaona kabisa huyu mwanamke ambaye alimtaka Yusufu akamwambia lala nami. Yusufu akakumbuka historia yake, ni wapi Mungu alipomtoa, akasema kwamba mimi siwezi kufanya uovu huu. Yusufu akamwambia kwamba Mungu amenitendea mambo mengi, siko tayari kutenda uovu huu. Na Yusufu alikimbia. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe Yesu. Yusufu akasema isiwe shida. Biblia inasema kwamba siku asiyoijua yule mwanamke akamkamata shati lake, akamwambia leo utalala na mimi, kila siku unaringa, leo ni siku yangu, nitalala na wewe. Lakini Yusufu shujaa akamwambia kwamba mimi haiwezekani. Yusufu alichokifanya, akachana shati lake, akamwachia shati, akakimbia. Mshangilie Bwana. Yusufu alikimbia dhambi. Je, mimi na wewe tunaikimbia dhambi? Wewe muamini uliyemwamini Yesu, je, unakimbia dhambi kama Yusufu? Watu wengi tumeanguka dhambini, tunasema kwa nini Mungu atubariki? Kwa nini mimi sijafanikiwa? Nini? Ziko dhambi za siri. Tunajifunza kwa Yusufu, alikuwa ni shujaa, akasema mimi siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi. Na tunaona matokeo ya Yusufu, alimuona Mungu, alikuja akawa waziri mkuu. Angetenda ile dhambi, watu wa Mungu asije kuwa waziri mkuu. Lakini sasa sisi hapa mambo yetu hayaendi kwa sababu nini? Hatima ya maisha yetu tumeiharibu kwa kutenda dhambi. Watu wa Mungu, wewe muamini uliyemwamini Yesu, kimbia dhambi. Dhambi ni sumu ndani ya mwili wako. Kimbia dhambi ili uweze kufikia baraka zako. Yusufu tunajifunza alifikiria baraka zake baada ya kukimbia dhambi. Akasema mimi siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi. Na atukuzwe Yesu. Yusufu alikuja kuwa waziri mkuu. Je, mimi na wewe ni mangapi tuliyoyapangilia hajafikia hatima yake? Kwa sababu nini? Ziko dhambi za sirini. Kwa hiyo muamini mtu wa Mungu, acha dhambi, muamini Yesu, omba neema kwa Mungu, ikimbie dhambi. Hata kama una shida usikubali. Wako wengi waliotoa miili yao, anaenda kuomba kazi, bosi anamwambia namna gani vipi, lakini yuko tayari, anajiachilia. Lakini tunaona kabisa mwisho wake unakuwa ni nini? Anakosa kazi na hatimaye magonjwa ya zinaa, pengine na mimba juu, nini, hana tena kazi. Umeuza utu wako. Usikubali mtu wa Mungu. Mungu atakupa kazi unayoitaka kwa njia sahihi, sio ya kuuza mwili wako, sio ya kutaka rushwa. Amina. Muamini. Ukitaka kumuona Mungu, kimbia dhambi na Mungu atakusaidia. Amina. Tuje kusoma tena kwenye kitabu cha Kolosai, Wakolosai 3, kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 5 hadi 10. Biblia inasema, basi visheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndivyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika mambo hayo ninyi nanyi mlitembea zamani nilipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, tazama ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Ule uovu uliokuwa unatenda kabla hujamwamini Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, unatakiwa uyaache. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kama yamekuwa mapya, ilo vazi ulilopewa la wokovu ni lazima ulitunze kwa usafi na unadhifu. Yale matendo ya zamani ni lazima uyafishe na kuyaacha. Biblia inasema mahali hapa katika Wakolosai 3, neno la Mungu linasema basi visheni viungo vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu. Tufishe miili yetu. Ina maana yale mambo tulikuwa tunafanya zamani ni uzinifu, ni wizi, ni uasherati. Lazima umwambie Mungu akufishe kwa damu yake, hayo matendo uyaache. Anasema tamaa mbaya ya kutamani vitu vya watu, tamaa ya mwili, lazima umwambie Mungu, ninaomba neema ya kufisha mawazo mabaya, ya kuwaza mabaya mbele za Mungu, kutamani vitu vya watu, kutamani wake za watu, kutamani waume za watu, hiyo haitakiwi. Mwambie Mungu afishe ufahamu wako na akili zako. Anasema ibada ya sanamu. Mtu wa Mungu, wewe ni muamini, bado unaenda kwa waganga. Hilo ni chukizo kwa Mungu. Ni lazima uache kwenda kwa waganga. Ukitaka kumuona Mungu, acha kwa jina la Yesu Kristo. Anasema kwa ajili ya mambo hayo uje ghadhabu ya Mungu. Ni machukizo kwa Mungu unapofanya yale mambo ya zamani. Ikiwa wewe ni muamini, ni lazima Yesu afishe mawazo yako, akili zako na mwili wako. Anasema yale yamepita na yamekuwa mapya. Mstari wa 7 anasema katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani. Amina, watu wa Mungu, ni mambo ya zamani. Anasema katika Biblia mlipoishi katika hayo. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni lazima uyache. Anasema lakini sasa yawekeni mbali haya yote. Weka mbali hasira, ghadhabu, uovu, matukano na matusi vinywani mwenu. Matusi yasitoke katika vinywa vyetu. Unakuta mtu ni mwamini lakini kinywa chake kinaongea maneno machafu, kinatukana. Huwezi kuamini kwamba huyu ni mtu aliyeokoka. Biblia inasema hapa, fisha maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu, naomba utakase kinywa changu. Naomba weka lijamu na mgojezi kwenye kinywa changu. Hayo maneno hayatakiwi, hayo ni enzi ulivyotembea zamani. Amina, watu wa Mungu. Na Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Tumesoma yale mambo matano. Jaza neno la Mungu ndani. Ikiwa neno la Mungu limejaa ndani, kinachotoka ndani ni maneno ya Mungu, ni maneno ya hekima, ni maneno ya busara yanayotoka ndani ya muumini, si matusi. Amina, watu wa Mungu. Hivyo anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale. Msiseme uongo. Hizo simu za mikononi zinatupeleka jehanamu ya moto. Simu za mikononi hizo zinatupeleka motoni. Niko Kibosho Road, niko Arusha, niko Dar es Salaam, kumbe mtu yuko Kibosho Road. Hizo dhambi zitatupeleka jehanamu ya moto. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo basi, siku ya leo ni lazima ufishe mwili wako katika Kristo Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Tujifunze tena kwenye Petro wa pili 2:20-22. Ninaomba hilo kwa mara moja, hilo ni onyo kwa ajili ya wale waliokoka katika Kristo Yesu. Unapewa onyo, we tahadhari kwamba wewe uliokoka unatakiwaje. Biblia inasema Petro wa pili 2:20-22, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, wale waliokwisha kukimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena. Wakinaswa wapi? Wakinaswa na dhambi na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri wewe muumini usingemjua Mungu. Biblia inasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua na kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwamba sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeshindwa amerudia kugaagaa matopeni. Ewe mtu wa Mungu, ewe ndugu yangu mtazamaji, wewe uliyemjua Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe muamini, umesema wewe ni umeokoka, unapewa onyo hapa, tahadhari. Wewe uliyemjua Usije ukarudi nyuma ukanaswa tena na dhambi. Kimbia dhambi, kimbia uovu, jitenge na uovu wa kila namna. Biblia inasema kwamba mbwa anarudia matapishi yake. Ina maana kwamba yale ya zamani uliyokuwa unatenda hata sasa unayafanya. Usirudie matapishi, mwamini Yesu katika jina la Yesu Kristo, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Na hilo ndilo neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalibariki na kulitukuza neno lako. Asante Mfalme wa mbingu na nchi. Neno hili Mungu wa mbingu na nchi, ukatusaidie, ukatuwezeshe. Tupe neema yako Baba. Ninajua Baba, kwa akili zetu na kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini ukitupa neema yako tutashinda na zaidi ya kushinda, katika wewe ututiae nguvu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante